Wanyama wawili kuwa marafiki. Hiyo ndiyo fundisho la hotuba ya leo. Na swali ni kwamba hawa wanyama wawili ni kina nani na inatuathiri namna gani? Twaweza kuelewa wanyama hawa ikiwa tumejifunza Danieli sura ya 7, ambapo sifa za wanyama hawa zinafafanuliwa kwetu. Hatufanyi Danieli sura ya 7, lakini kuna filamu nzima kuhusu jambo hili. Danieli sura ya 7, sifa za mnyama huyo zinapeanwa na pale inatajwa kama pembe, na katika Danieli mfumo wa kisiasa, yani mfalme au ufalme. Na nguvu hizi itakuwa tofauti na zile za kwanza, tofauti na wafalme wengine. Unapojifunza Danieli sura ya 7, utaangalia kwamba sifa zinazotolewa pale zitachukuliwa tena katika Ufunuo 13. Kwa hivyo mfumo ule ule utaelezwa tena kwa namna nyingine katika Ufunuo 13. Lakini cha kupendeza ni kwamba mfumo huu ni tofauti na wengine wote, na sababu ni kwamba ina sehemu ya kikanisa, ina mfumo wa kikanisa, kwa sababu msisitizo wake mkubwa niko katika dini. Ina ugomvi na watakatifu wa aliye juu na inazungumza mambo makuu dhidi ya aliye juu. Danieli 7:25 nasema, naye atanena maneno makuu dhidi yake aliye juu na kuwadhoofisha watakatifu. Basi iko na sehemu ya kisiasa, lakini pia ina sehemu na ajenda ya kidini. Naye ataazimu kubadili nyakati na sheria. Itabadili sheria na itabadili sheria za Mungu na nyakati. Hebu fikiria kuhusu mfumo huu, na mfumo huu ni taasisi moja tu ambayo ni Rumi. Hakuna taasisi ambayo zina sifa zote za pembe ndogo. Hatuna muda kuingilia mambo haya kwa ndani. Imebadilisha nyakati na imebadilisha sheria. Sheria za Mungu na nyakati za Mungu pia. Tutazungumzia mambo haya baadaye. Nao watatiwa mkononi mwake kwa wakati, nyakati na nusu wakati. Na tulichukua unabii huu katika Ufunuo 11, wakati ambapo watapata kutawala kwa miaka mitatu hizi za nusu ya kinabii, yani siku 1260 za kinabii, ambaye ni miaka 1600, 1260. Kwa hivyo mnyama huyu wa Ufunuo 13 ni mnyama wa maungano ya wanyama tuliowapata katika Danieli sura 7. Na kuna vipengee vingi vya mnyama huyu, na ina kichwa cha simba, yani kinywa cha simba, na simba iliwakilisha Babiloni katika Danieli sura ya 7, na baadaye ina miguu ya dubu, na dubu inawakilisha Waamedi na Waajemi, na ina mwili wa chui, na chui anawakilisha Ugiriki katika Danieli sura ya 7, na baadaye ina pembe 10 na ina vichwa 7, na hivi pembe 10 inawakilisha falme 10 ambazo tuko nazo kwa namna ya wanyama wale wa Danieli sura ya 7, na vidole vya sanamu zile katika sura ya pili ya Danieli. Kwa hivyo ni mnyama aliyeunganishwa akiwa na falsafa za Kiajemi na ya Kirumi na ya Kibabiloni, na inazungumza na kinywa cha simba. Kwa hivyo inazungumza lugha ya Kibabiloni. Nalisimama juu ya mchanga wa bahari, na nalimuona mnyama akipanda kutoka bahari, yani bahari, watu wengi, maji uliyoyaona. Kwa hivyo alipanda kutoka kwa mataifa akiwa na vichwa 7, pembe 10, na juu ya hizo pembe kulikuwa na taji 10, na juu ya taji ya vichwa vyake majina ya makufuru. Kwa hivyo hapa unamlinganisha na Danieli sura 7. Kwa hivyo nguvu hizi za makufuru zinazuka miongoni mwa mataifa, na Danieli sura 7 tuliangalia kwamba inatoka katika ufalme wa Kirumi na hasa hasa Rumi ya Magharibi, na ushawishi huu utasambaa katika ulimwengu wote. Mnyama niliyemwona alikuwa kama chui, yani ilikuwa na vipengee vya Kigiriki, yani ilikuwa na Falsafa za Kigiriki ukipenda, na kanisa la Rumi ina falsafa za Kigiriki ndani yake kwa sababu inamuunga mkono Aristotle na wanafalsafa wakubwa na Origen na wasomi wakubwa wa Kigiriki waliofuata baadaye katika Rumi ya baadaye wanawakilishwa. Miguu yake ilikuwa kama ya dubu. Je, Rumi iko na falsafa za Wamedi na Waajemi? Ndiyo, Umithrai ndiyo dini ama kitovu cha katikati ya dini, kwa sababu ile taji ya papa ilitoka katika Wamedi na Waajemi, na kinywa chake kilikuwa cha simba. Je, dini ya Babiloni ipo katika Ukatoliki, yani Osiris, Baal na Ashtoreth? Ndiyo. Ikiwa utaenda katika Babiloni, simba ilimwakilisha Babiloni. Lakini kisa cha huzuni ni kwamba naye joka akampa kiti chake cha enzi na cheo na mamlaka makubwa. Ufunuo 13:1-2 inatuambia kisa hiki cha huzuni, na kwamba nyuma ya nguvu hizi kuna joka, na joka sio mwingine ila yule shetani. Ufunuo 12:9 inamtaja joka kama shetani, na shetani anafanya kazi kupitia wanadamu, na Ufunuo 12 shetani alifanya kazi kupitia Rumi na alitaka kumuua Yesu. Ni Mrumi ndiye aliyetaka kumuua Yesu akiwa mtoto. Yeye ndiye alikuwa governor wa eneo pale, na alimhukumu Yesu kifo na akatia nembo katika kaburi lake, na pale kuna vipengee vya Rumi. Naye akapewa mdomo wa kuzungumza maneno makuu na makufuru. Kwa hivyo nguvu hii ya kisiasa itamkufuru Mungu, na akapewa nguvu kwa muda wa miezi 42. Hapa unapata 42 tena, 42 mara 30 ni siku zile 1260. Naye akafunua kinywa chake akimkufuru Mungu, kulikufuru jina lake, yani tabia ya Mungu na patakatifu pake. Yaani hiyo ni hekalu, huduma ya hekalu, ikimaanisha kwamba njia ya wokovu ambayo inafundishwa pale, ananyang'anya watu ujuzi huo wa kuokolewa kwa Yesu Kristo. Je, kanisa ilifanya hivyo? Imeleta watakatifu na Maria na watu wengine katika kanisa ndani, na hata na wajumbe wake kuwa wapatanishi na hao waishio mbinguni na kumkufuru Mungu aishie mbinguni. Ufunuo 13:5-6. Naye akapewa uwezo kwa miezi 42. Ufunuo 13:5. Kwa hivyo ingefanya mambo haya wazi na kwa miezi 42 ya kinabii, 42, 42 mara 30, 12, 60, na siku kwa mwaka. Nimekupa siku kwa mwaka, Ezekieli 4:6, na inatuleta kwa kisa kile kile katika Ufunuo 11 ambapo Vigilus alichukua hatamu za upapa mwaka wa 538 akilindwa na Belisarius. Hiyo ni historia, na tumepata tarehe ya kwanza wakati ambapo papa alianza kutumia mamlaka yake kutoka kwa amri ya Justinian aliyeitoa, akimpa uwezo wa kuweza kurekebisha wazushi wale ambao wataweza kutumia dhamira zao. Kwa hivyo kupanda kwa upapa rasmi ni mwaka wa 538 na ilianzishwa wakati ambapo papa kiongozi yule alitoa amri ya kwamba yeye ndio mkosoaji wa wazushi. Kwa hivyo Rumi hadi sasa hivi inadai kwamba wao ndio wanaweza kuamua kile unachoamini, kwa sababu papa hudai kwamba hakosei na hawezi fanya makosa kwa mambo ya mafundisho. Labanka aliye profesa katika University ya Rumi anasema kutoka utawala wa Kaisaria kukaja utawala wa papa. Konstantino alipotoka Rumi alimwachia papa kiti cha enzi. Hii inatokana kutoka na barua za papa ambazo tulijua kwamba ni uongo na imeweza kuthibitishwa kwamba zilikuwa uongo, na hiyo ndio kisa. Kuhamishwa kwa makao ya mfalme kule Konstantinople ilikuwa pigo kuu kwa utawala wa Kirumi wakati ambapo ilikuwa ikidorora. Lakini maendeleo ya kikanisa na ukuaji wa mamlaka ya askofu wa Roma ikampa maisha mapya na kumfanya kuchukua makao makuu ya dunia ya ustaarabu. Huyu ni Abbott, historia ya Rumi, na hiyo ni ukweli.
Kwa hivyo Biblia inasema kwamba naye akapewa uwezo kufanya vita na watakatifu na kuwashinda, na nguvu zilipewa juu yake, juu ya mataifa yote na mataifa. Hiyo ni neno la kinabii. Mfumo huu utatawala dunia kiasi gani? Dunia yote yote. Kwa hivyo akapewa uwezo juu ya watakatifu kwa siku miaka zile 1260, na nguvu hii ingetawala dunia yote.
Stanley's history says
Mwanahistoria Stanley anasema Papa alichukua nafasi iliyoachwa na mfalme wa Roma, akirithi nguvu na cheo na majina ya kipagani. Konstantino alimwachia askofu wa Roma. Si kweli. Upapa ni roho ya Rumi ya zamani iliyoketi katika kaburi lake. Kwa hivyo hapa tuna mfalme na ana jina Pontifex Maximus ambaye ilikuwa ni ya wafalme wa Rumi. Ni kusema kwamba papa ni mfalme wa Kirumi sasa hivi. Je, kanisa ilitesa watu? Western Watchman inasema ndio. Haikatai hivyo kwamba ilitoa adhabu ya kifo na kwamba ilitumia hukumu kali hata kifo, na ilitumia serikali ili kutekeleza mauaji hayo. Na aliona kichwa kimoja kana kwamba kimetiwa jeraha. Kwa hivyo kuna jeraha la mauti, na jeraha lake la mauti likapona na dunia nzima. Je, ni kipengele? Je, ni kipengele tu ndio kiliyomfuata? Inasema kwamba dunia nzima ikamfuata mnyama huyo. Hii hapa ni neno kubwa, naliona kana kama kichwa chake kimetiwa jeraha. Toleo zingine zinasema kwamba ilionekana kama kimetiwa jeraha la mauti. Je, kuna tofauti ya kuonekana ama je ilikuwa? Je, kuna tofauti? Ndiyo, kuna tofauti. Kwa hivyo ilionekana kama ina jeraha, lakini labda ilikuwa ni uongo tu.
Copied.
Nilikuwa inajifanya kuwa Yesu, kwa sababu ikiwa huu ni mpinga Kristo, yani anayechukua nafasi ya Kristo, lazima ifuate kanuni zote. Ni kusema kwamba mfumo huu unajifanya kama mtetezi, mfumo huu unasamehe dhambi, mfumo huu inakupa maisha mapya na inafungua njia kwenda mbinguni ama kuzimu, na mfumo huu unapokea jeraha na inafufuliwa. Ni kusema kwamba ni Kristo bandia ukipenda, lakini ilionekana kama ina jeraha. Ni kusema kwamba hizi siku 1260, yani miaka mwaka 538 1793, moja kichwa chake kilionekana kama kina jeraha. Ni kusema kwamba kwa wakati huo ilionekana kama imekufa, lakini haikufa hakika, ili kwenda tu chini chini, lakini kama mnyama inakufa kwa sababu inapoteza kipengee chake cha serikali, na nguvu hizi za serikali zitarejeshwa na ikafufuka, na hivyo ndivyo Biblia inavyosema. Kwa hivyo katika mwaka wa 1798 Berthier aliingia Roma na kuondoa upapa, na Napoleon na majeshi yake wa Freemason akaunda serikali ya kidunia pale. Hivyo ndivyo Encyclopedia Britannica inavyosema. Berthier aliingia Rumi tarehe 12 1798 na kuitangaza kuwa jamhuri, na hivyo basi kutimiza unabii huu. Nusu wa watu wa Ulaya walidhani kwamba veto ya Napoleon ingeheshimiwa, na kwa hilo upapa ulikuwa umekufa. Upapa wa kisasa Reverend Joseph Rickaby akinukuu Biblia. Kwa hivyo sawasawa na jinsi Biblia ilivyosema, 1260 siku mauaji ya Mfaransa pale Rumi katika mwaka wa 1798 ilimpa kisingizio kuingia. Historia inasema wakamchukua uhamishoni na akapokea jeraha, na aliona moja ya vichwa vyake kana kama kilitiwa jeraha, na jeraha lake likapona, na wote wakamfuata yule mnyama. Haisemi hivyo. Je, kila mtu atamfuata Ukatoliki? Ufunuo 13:3, au wengine watakataa? Ni swali ambalo lazima tujiulize. Gazeti la San Francisco lilisema Vatikani na Itali walipatana na walikutana kwa nia njema, jeraha kati yao ikapona. Ufunuo 13:7 inasema Naye akapewa uwezo juu ya kila kabila, lugha na mataifa.
That's scary.
Jambo la kutisha, Rumi itatawala dunia nzima. Hivyo ndivyo inavyosema.
So, universal religious
Kwa hivyo nguvu za kidini ikitawala dhamira ya dunia nzima. Hivyo ndivyo inavyosema. Na walimwabudu yule joka. Kwa hivyo unapofuata mfumo huu bila kujua, wewe una mwabudu yule joka aliyempa mamlaka huyu mnyama, kwa sababu ni uongo. Yesu Kristo ameondolewa kwa huyu mpinga Kristo, kitu ambacho kinachukua sehemu ya Yesu Kristo, na wanamwabudu yule mnyama. Kwa hivyo mnyama ule anapokea heshima, na kuna baba na kuna mfumo huo. Nani aliye kama huyo mnyama na ni nani awezaye kufanya vita naye? Kwa hivyo ukimpinga utamalizwa kwa vita. Ndiyo.
And he opened
Alifungua kinywa chake kwa makufuru dhidi ya Mungu, kulikufuru jina lake na patakatifu pake. Tulijifunza mambo haya, yani huduma ya Kristo Yesu, na wote wakao juu ya nchi. Mungu mwenyewe anakufuriwa, Yesu Kristo anaondolewa katika maandishi yao, na wote wakao juu ya nchi watamwabudu, ambao majina yao hayapo katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo iliyochinjwa kutoka misingi ya dunia. Ufunuo 13:4-8. Je, yafaa kwamba Wakatoliki wajue kwamba wako katika mfumo huu, na wanapoungana na mfumo huu wanamwabudu joka?
I was pleased when I found
Nilifurahi nilipogundua jambo hili. Je, hamjui kuwa ninyi ni watumwa kwa yeye mnayemtii, iwe ni kwa dhambi hadi mauti au utii kwa haki?
obedience unto righteousness.
Hiyo ni Waroma 6:16. Kwa hivyo ukiwa umetii mfumo huu, basi wewe ni sehemu yake. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda hadi mbinguni, nitainua kitu changu cha enzi juu ya nyota za Mungu, nitakuwa kama aliye juu. Anataka ibada. Kwa hivyo tunapoabudu mfumo huu, tunamwabudu joka. Papa amekuwa mtu wa mwaka, na manabii walipotazama kwa wakati, Billy Graham alisema atakumbukwa kama papa maarufu kwa wakati wetu.
Fascinating.
Jambo la kushangaza.
He really
Ana azma ya kusaidia ubinadamu kupitia masuala ya kiroho.
maybe that should be corrected.
Labda wangesema umizimwi, sio masuala ya kiroho.
That is marvelous. That
Jambo hili ni kuu, ni jema, najua ilivyo vigumu kwa kiongozi wa mambo haya. Huu ni Dalai Lama aliyesema hayo.
Now what is this about blasphemy?
Je, kufuru ni nini?
Revelation
13:6 Ufunuo inasema alifunua kichwa chake kumkufuru ya aliye juu. Danieli inasema atanena mambo dhidi yake aliye juu. Je, kuzungumza maneno makuu ina maana gani? Kuna fafanuzi mbili katika Biblia. Yohana 10:33, Wayahudi wakamjibu, kwa mambo mazuri uliyoyatenda hatukupigi mawe, lakini kwa kukufuru, kwa sababu wewe mwanadamu wajifanya kuwa Mungu. Kwa hivyo unaposema wewe ni Mungu, hiyo ni makufuru.
Who opposes and exalted himself.
Anayepinga mambo yote na kujiinua juu ya kila kitu kiitwacho Mungu, ili kwamba anaketi katika hekalu la Mungu akijionyesha kuwa yeye ni Mungu. Wathesalonike wa pili 2:4 ikimfafanua huyu mpinga Kristo anayesema kwamba yeye ni Mungu na kuchukua na sehemu ya Mungu kwamba atasamehe watu dhambi na mambo mengine. Kwa hivyo Biblia inafafanua makufuru kama kujichukulia nguvu yoyote iliyo ya Mungu.
Now let's read papal statement.
Hebu tuangalie maneno ya Papa. Ferrazzi Ecclesiastico inasema Papa ni mkuu sana na sio binadamu wa kawaida, yeye ni kama Mungu na mwakilishi wa Mungu.
Here's a papal statement.
Kwa hivyo Papa anasema yeye mwenyewe kwamba yeye ni Mungu, na Warumi walisema kwamba wao ni Mungu pia. Kwa hivyo anajichukulia. Papa Leo anasema kwamba tunayo mamlaka ya Mungu hapa duniani.
Here's another definition of
Hapa kuna ufafanuzi mwingine wa makufuru, Luka 5:21. Waandishi na Mafarisayo wakaanza kuwaza miongoni mwao, je, ni nani huyu anayenena makufuru? Je, ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu? Unaposema kwamba waweza kusamehea dhambi, yao ni makufuru.
God and one
Kwa sababu kuna Mungu mmoja na mpatanishi mmoja kati ya mwanadamu na Mungu, yule mtu Yesu Kristo, wa Timotheo wa kwanza 2:5.
Kwa hivyo hapa kuna mfumo mwingine, na Papa anasema kwamba akiwa na nguvu ya baraza, anasema majina yote yanayotumika na Kristo katika Biblia yote yanatumiwa na Papa pia.
Pope says papacy takes the place.
Kwa hivyo Papa inachukua sehemu ya Yesu Kristo. Na wanasema kwamba Mungu mwenyewe lazima akubali maamuzi ya kasisi kusamehe au kutosamehe. Kama jinsi walivyoamua, maamuzi ya kasisi ni makuu na Mungu lazima ayakubali. Jambo la kushangaza.
So the priest is higher than God.
Kwa hivyo kasisi ni mkuu kuliko Mungu. Kasisi ataamua kama utasamehewa ama hapana, na Mungu hana uchaguzi mwingine bali kukubali makasisi wake. Hiyo ni kiburi cha namna ya juu.
But the poor sinner kneels.
Hapa kuna nyingine, mdhambi anapopiga magoti mbele ya kasisi anajua kwamba azungumza mwanadamu wa kawaida bali Kristo mwingine. Anasikia maneno na kusamehe dhambi, na mzigo wa dhambi huanguka kutoka katika nafsi yake milele.
All Roman Catholics
Hii ni vitabu vya Kikatoliki hivi. Yeye aliye na sikio na asikie. Yeye achukuaye mateka atachukuliwa mateka, na yeye auaye kwa upanga atauawa kwa upanga. Hapo ndipo penye subira ya watakatifu. Ufunuo 13:9 na 10.
9 to 10. Now Daniel told us
Kwa hivyo Danieli alikuwa ametuambia mambo zaidi kuhusu nguvu hizi, kwamba atabadilisha nyakati na sheria, na tuliweza kujifundisha mambo haya. Upapa ulibadilisha sheria ya Mungu, ilichukua amri ya pili na ikaifanya amri ya nne ambaye ni amri ya tatu iliyokuwa inahusu Jumapili na sio Sabato, na baadaye ikagawa amri ya 10 zikawa mbili ili zibakie 10 bado.
divided the 10th commandment.
Ikabadilisha sheria. Je, ilibadilisha nyakati?
Rome changed the time.
Je, Rumi imebadilisha nyakati? Bila shaka. Ni wakati gani huo ambao imebadilisha? Je, ni kalenda gani tunayoitumia?
We are keeping the Gregorian.
Tunatumia kalenda ya Gregory. Kalenda ya Gregory. Je, Gregory alikuwa nani? Alikuwa papa. Kwa nini abadilishe kalenda? Kwa sababu alitaka kubadilisha nyakati.
He had to change the time.
Lazima angebadilisha nyakati. Unajua siku hii, siku ya leo ni siku ya Ijumaa njema, inaitwa Easter. Yaani ni siku ya Easter.
And the Feast of Easter
Na sherehe ya Easter na Easter ni vitu tofauti kabisa. Easter hakuna kitu kama hicho. Unaona kwamba Pash iliamuliwa, yani Pasaka ilitambuliwa kwa mwezi, na siku ya Pasaka iliamuliwa na mwezi mpya.
determined
Kwa hivyo mwezi mpya unapokuja, basi siku zinahesabiwa, na Pasaka ingechukua siku yoyote.
then the days on any
Sio lazima ingekuwa Ijumaa, Jumamosi ama Jumapili.
day, depending
Pasaka ingefanyika katika siku yoyote kulingana na mwezi mpya. Lakini sherehe ya Easter ilikuwa katika siku ya kwanza ya juma. Kwa hivyo upapa ilibadilisha kalenda ili kuileta sawasawa na sherehe ya Easter. Na siku hizi wamebadilisha sheria ya agano la zamani ambayo ungehesabu siku ili kwamba Easter iweze kuanguka siku ya Jumapili. Inaanguka siku ya Jumapili, lakini siku zingine ilikuwa inaanguka siku yoyote. Hiyo ni kusema kwamba wanajiondoa kutoka katika Pasaka ya Mungu.
instantiate themselves.
Lakini cha kushangaza ni kwamba ikiwa sasa ilifanyika hivi karibuni, siwezi kumbuka mwaka, wakati Papa alikuwa Marekani, ilifanyika kwamba sherehe ya Easter na ile ya Pasaka zikakuja katika siku moja.
A few years ago, the exact date, when the Pope, what did they do then?
Je, walifanya nini?
Freak, you see? They don't like that.
Hawakutaka hilo. Kwa hivyo Papa akahairisha Easter kwa wiki moja, na hivyo ndivyo walivyofanya. Waliahirisha Easter kwa wiki moja ili zisiendane na Pasaka, kwa sababu hawana uhusiano na kondoo aliyetuokoa, kwa sababu wao ni Mungu mwingine. Easter, siku za kipagani, walibadilisha sherehe, wakabadilisha nyakati ili ije katika upagani. Walibadilisha kalenda ili ilete amri za kipagani na sherehe za kipagani. Kwa hivyo aliyeua kwa upanga ataua kwa upanga, na Hapa ndipo penye subira watakatifu, Ufunuo 13:9-10.
1798,
Kwa hivyo 1798 upapa unapokea jeraha la mauti. Inapokea jeraha la mauti. Anauawa kwa upanga kwa sababu alikuwa ameua kwa upanga. Na nabii anatazama, na kuna tarehe 1798 wakati jeraha linafanyika, na alimuona mnyama mwingine akipanda kutoka duniani. Ikiwa bahari inawakilisha watu wengi na mataifa na ndimi, je, dunia itawakilisha nini?
where you do not have
Ni sehemu ambapo hamna watu wengi na mataifa.
another beast
Kwa hivyo niliona mnyama mwingine, yani serikali fulani ikiinuka kutoka katika eneo ambapo hamna watu wengi na mataifa hayapo. Kwa hivyo haiwezi kuwa Europa, haiwezi kuwa Asia wala Mashariki ya Kati. Inazuka kutoka katika eneo ambayo haina watu. Ilikuwa na pembe mbili kama ya mwana kondoo, na lakini itanena kama joka.
speak like a dragon.
Hiyo ni kweli. Ufunuo 13:11. Nguvu hivi ni zipi? Hebu tuende kwa wana matengenezo. Hawa watu walikuwa wakuu na waheshimu hawa wana matengenezo. John Wesley katika maneno yake ya Ufunuo 13 anasema kwamba huyu mnyama hajakuja bado, lakini hayupo mbali.
For he is to
Atatokea baada ya miezi ile 42.
reformers all
Kwa hivyo hawa wana matengenezo walisema kwamba Rumi ni mpiga Kristo na wanamtazama, na hapo wanasema kwamba wanyama wengine, huyu mnyama yupo karibu. Lakini je, ni nguvu gani ambazo zinazuka kwa wakati huu katika eneo ambapo hakuna watu wengi?
only one that qualifies.
Kuna moja tu inayofaa, na hilo ni taifa la Marekani.
Many years ago,
Na miaka mingi iliyopita
images were already in
ishara hizi zilikuwa zimeweza kufasiliwa hivyo, lakini Marekani ilikuwa ni taifa dogo. Hebu tuangalie kuzuka kwa taifa la Marekani. Kutangazwa kwa uhuru 1776,
the independence was
uhuru ikakubalika na ulimwengu 1783.
in 1786,
1787 katiba ya Marekani ikaweza kuandikwa.
1790,
1791 kipengee cha haki kikaongezwa. Na 1798 katika mwaka huo ambaye Rumi ilipokea jeraha la mauti, Ufaransa ambaye ilikuwa ni nguvu kubwa Europa ikakubali uhuru wa taifa la Marekani. Kwa hivyo taifa ile ambaye ilimpa upapa jeraha la mauti kwa mwaka huo inakubali Marekani. Kwa hivyo inapokea jeraha la mauti, na nabii aliangalia mnyama mwingine akizuka kwa wakati ule kinabii. 1663 sheria ya uhuru ya watumwa sawasawa na ile ya Napoleon pale Ulaya. Eiffel Tower inawakilisha Ufrimason na sanamu ya uhuru inawakilisha Ufrimason. 1798 tarehe nzuri, uhuru na haki kwa wote. Hiyo ni kanuni ya mwana kondoo.
a dragon
Joka ile ilisema kwamba watoe katika nchi na waue. Hivyo ndivyo joka anavyonena na hivyo ndivyo mwana kondoo anavyonena. Hii ni kanuni ya mwana kondoo. Bunge la juu halitaunda sheria kuhusu masuala ya dini au kuzuia uhuru wa ibada. Yesu alisema hivyo, mpe Kaisaria ya Kaisaria na mpe ya Mungu kilicho cha Mungu.
to make,
Hakuja
force you into decision.
kukulazimisha kufanya uamuzi, lazima uchague.
No religious test
Hakuna kipimo cha dini kitakachotumiwa kama kigezo cha kupata kazi ya umma au ofisi yoyote katika Marekani. Hiyo ni kanuni ya mwana kondoo. Tunashikilia kwamba watu wote waliumbwa sawa na walipewa na muumba wao haki wasizoweza kunyimwa. Na miongoni mwao ya kwanza ni maisha, uhuru na furaha.
are life, liberty, and the pursuit.
Oxford History of American People. Hiyo ni kanuni za mwana kondoo. Lakini katiba hii lazima itabadilishwa ikiwa kutakuwako na sheria ya kidini na mateso.
Will have to go.
Katiba lazima iondoke.
We have moved
Na cha kushangaza ni kwamba tumehama kutoka kwa jamhuri kuja katika demokrasia. Amerika haikuwa demokrasia, ilikuwa ni jamhuri.
between a republic and a democracy.
Kuna tofauti ya jamhuri na demokrasia, kuna tofauti kubwa.
Ikiwa mbwa mwitu 10 na mwana kondoo mmoja wanapiga kura kuhusu chakula cha mchana, labda mwana kondoo aweza kuwa chakula cha mchana katika demokrasia ni 10-1. Je, unaelewa? Lakini jamhuri ina kanuni tofauti na ile ya demokrasia.
Is
Katiba ndiyo kitovu katika jamhuri na hawezi ipigia kura kuiondoa, lakini mambo yamebadilika.
Revelation
Biblia inasema kwamba 13:11 Ufunuo alinena kama joka.
dragon gave the
Sasa joka alimpa uwezo yule mnyama wa kwanza, na ilitumia kufanya nini?
blaspheme God.
Kumkufuru Mungu na kutesa watakatifu wake. Je, ilifanya hivyo? Je, nguvu hizi za pili zitafanya hivyo hivyo? Unadhani inawezekana? 12:17, naye joka kamkasirikia mwanamke na kaondoa kufanya vita na masalio wa yule mwanamke, wale wanaozishika amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu Kristo.
So if you cling
Kwa hivyo, ikiwa utashikilia neno la Mungu na kitu ambacho manabii wamesema na unatii amri za Mungu badala ya amri za binadamu, je, waweza kuwa katika matatizo na joka huyu?
So he spoke as a
Kwa hivyo alizungumza kama joka. Je, joka alizungumza kwa namna gani? Hebu tusikie Rumi inasemaje. Huyu ni Papa Pius, iliyotolewa 1864. Serikali haifai kuacha watu kuchagua imani zao.
All right, that was dragon language.
Ndivyo joka alinena. Kanisa inalo haki ya kuagiza kwamba dini ya Kikatoliki iwe dini la taifa. Walaaniwe hao wanaoshikilia uhuru wa dhamira na ibada na wale wanaosema kwamba kanisa haifai kutumia nguvu.
Dragon language.
Hivyo ndivyo joka linalozungumza.
The Roman Catholic Church,
Kanisa Katoliki ndilo lenye kuwa na haki ya uhuru na ni peke yake.
the Roman Catholic is to wield his vote for
Kanisa Katoliki itatumia kura kuhakikisha kuwa kanisa inachukua mamlaka katika nchi hii. Catholic World hiyo. Hiyo ni maneno ya joka.
Revelation 13
Lakini Ufunuo 13:12 nasema, naye nguvu ya pili atatumia uwezo wa mnyama wa kwanza
before him.
mbele yake.
So it will do the same as the first one
Itafanya jinsi ambavyo wa kwanza alivyofanya katika dunia ya zamani baadaye, na kuwafanya hao wakaao juu ya nchi.
and causes the world is that?
Dunia gani? Dunia kiasi gani? Kila mtu kuwamwabudu mnyama wa kwanza.
You worship the first beast. Now, how do you force someone
Je, unalazimishaje mtu kuabudu mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona? Je, utalazimisha watu kwa sheria kuabudu mnyama wa kwanza? Njia ya kufanya hivyo ni kupitia sheria ambayo inaongoza dhamira. Ndiyo?
If the first beast,
Kwa hivyo, ikiwa mnyama wa kwanza ana sheria ama sheria nyingi na akasema kwamba hiki ni kigezo ambaye nataka itekelezwe na nahisi kwamba sitaki mambo haya na ni tofauti na sheria ya Mungu, na nguvu ya pili inakuja kusema kwamba ikiwa hautafanya hivyo tutakuua.
what then?
Je, utafanya nini?
Then the second power is,
Kwa hivyo nguvu za pili inashurutisha sheria ya nguvu za kwanza, na ikiwa utakubali sheria hizo, je, unafanya nini basi? Unaabudu mnyama ule wa kwanza kwa sababu iliunda sheria.
so I'll be in big
Kwa hivyo nitakuwa na matatizo mbele ya Mungu kwa sababu ikiwa sheria hizo ni kinyume na Mungu, kwa hivyo lazima nifanye uchaguzi.
The Bible says what will happen. The second beast will do exactly that.
Wanasema kwamba mnyama wa pili atafanya hivyo, na inafanya maajabu, naye kufanya moto kushuka kutoka mbinguni machoni pa watu. Hiyo inasema nini? Yaweza kuwa ni moto halisi, lakini hapa tunazungumzia moto wa kiroho, na itawadanganya hao wakaao juu ya nchi.
Literal fire is not very deceptive.
Moto halisia haidanganyi sana, lakini ni huzuni tu. Lakini moto wa kiroho ni tatizo. Kwa hivyo nguvu hizi za pili zitatumia uongo na hila ili kufanya hivyo, kwa sababu ya miujiza inayofanya mbele ya huyu mnyama wa kwanza. Kwa hivyo ukiwa utaangalia katika mnyama huyo wa kwanza, kwa mfano taifa la Marekani, nguvu ambayo inatoa roho fulani, yani Roho Mtakatifu, lakini ni roho wa uongo na ni roho wa kudanganya na imejaa maajabu na miujiza.
Kwa hivyo basi una tatizo. Kuna fundisho linaloitwa mioto ya kigeni.
Whatever you do, don't miss.
Jumanne jioni, njoo ukahudhurie. Nitakuonyesha mioto ya kigeni ambayo hautaamini.
To do before the beast.
Aliyopewa kufanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia waishio juu ya nchi kumtengenezea sanamu huyo mnyama aliyepona jeraha la mauti.
Image to something. What's
Je, waweza kuunda sanamu kwa namna gani? Sanamu ni nini?
it looks like the original. Isn't that right?
Inafanana na kile kitu halisia. Ikiwa nitaangalia katika kioo, nitaangalia nini? Naona sura yangu pale. Kitu kinachofanana na mimi ni mfano wangu.
But it looks like me. Beast look like?
Kwa hivyo mnyama wa kwanza alifananaje? Mnyama wa kwanza alikuwa ni nguvu ya kidini ikitumia serikali kulazimisha mafundisho yake.
What if the second the religious
Kwa hivyo, je, mnyama wa pili akiwa nguvu ya kidini ambayo itatumia serikali kulazimisha mafundisho yake, lakini ni mafundisho ya mnyama wa kwanza na kulazimisha dunia yote kwa kumtii Rumi. Je, hiyo sio tatizo? Na hivyo ndivyo Biblia inavyosema. Mnyama wa pili ataunda sheria na kulazimisha kama jinsi mnyama wa kwanza alivyofanya, hivyo basi kuunda mfano wa ule mnyama ambaye inafanana na ule wa kwanza na kulazimisha sheria. Na alikuwa na uwezo na kuipa hiyo sanamu uhai. Kwa hivyo ina nguvu mno,
That the image of the
ili sanamu ya huyo mnyama iweze kunena na kuwafanya hao watakaokataa kuabudu sanamu ya huyo mnyama kuuawa.
I think the United States has the
Je, unadhani kwamba Marekani ina nguvu ya kusema kwamba ikiwa taifa lako halitasikia leo tutakuondoa? Unadhani ina uwezo huo? Wana uwezo huo na waweza kufanya hivyo, na wameifanya hivi karibuni. Ufunuo 13:15.
Isn't it interesting as we
Kwa hivyo, je, haishangazi kwamba jengo mmoja anafanana na mwingine?
even in the image of the other?
Inashangaza.
So this fascinating
Kwa hivyo, jengo hili na sheria zake zote ambazo zinalindwa na katiba. Huyu ni mnyama wa kwamba hapa ni kasisi anayeenda Vatikani, na hapa kuna mlinzi anayewakilisha serikali ikilinda kanisa, na hapa uko na papa na bendera zote za ulimwengu huu, na mataifa yote yatamzunguka yeye, jinsi ambavyo papa atakavyobadilisha dunia. Esquire inasema hivyo.
of all time.
Hiyo ni papa mzuri. Harry Truman alijaribu kufanya hivyo katika mwaka wa 1951, lakini alikemewa hata na mawaziri wake kwamba angetaka kukubali Vatican, na akaweza kusalimu amri. Lakini Reagan alikuwa na tatizo, alifanya. Hata mapastas wake walikemea wazo hili wakati Truman alifanya hivyo. Hii ni picha ya kimasoni. Kumbuka,
President's own Baptist pastor in
kidole mdomoni inamaanisha nini? Hiyo ni ishara ya Horus, yani usiri. Mikono iliyokunjwa inamaanisha kitu fulani. Rais Reagan na Papa ndio walikuwa katika maktaba ya Vatican siku hiyo, na ilikuwa ni kwamba Reagan akubali Vatican kuwa taifa kinyume na katiba ya Marekani, na walipokea jeraha lakini wameishi.
folded hands means something. One of the earliest goals that's contrary to the American constitution.
Jambo la kushangaza ni kama
Received a mini wound and
mfano ule unafuata mnyama. Na hapa tuna picha nyingine, unaona Gorbachev pamoja na upapa wanapeana zawadi, sherehe kufikia kikome, na ukomunisti ulikuwa umemaliza kazi yake, ingeondolewa, na huyu bwana alikosa nchi. Na hii ilikuwa ni utani katika gazeti la Afrika Kusini, inasema kwamba angalia, hamna kitu ndani ya ukomunisti. Unajua kwamba ilikuwa ni kana kwamba watu waamini kitu, na baadaye nani ataweza kusifiwa kwa anguko la ukomunisti? Ikiwa ukomunisti iliweza kuinuliwa kudhoofisha kanisa la Orthodox na kuondoa Uprotestanti katika Ujerumani ya Mashariki, baada ya kufanya hilo, ukomunisti ungeondolewa na ungeweza kupotea kabisa. Na je, nani angeweza kusifiwa?
Papa ndiye angeweza kusifiwa kwa ajili ya hilo. Je, tuwajuaje? Kwa sababu Maria alisema katika Fatima kwamba Papa ataitakaza dunia nzima kwa roho ya Maria na Urusi ungebadilika, kwa sababu mapinduzi ya Bolshevik yalikuwa yamefanyika, kwa sababu hayo ndio yalivyosema, kwa sababu walijua kwamba sio vigumu.
Fatima said, and Russia
Siri tatu hizi, ya kwanza ilikuwa ni
the very year when that statement
maono ya kuzimi, na ya pili kwamba Urusi utatakaswa kwangu, na ya tatu ni kwamba papa atakayefuata angeshambuliwa, lakini angepona tukio hilo.
The second one was, will be consecrated anyway, and the third
Kwa hivyo ikiwa unajua historia na kwa sababu umeitengeneza, hilo sio tatizo. Je, papa alipokea sifa kwa ajili ya hili? Hebu tuwaulize marais wa Marekani kuhusu mambo haya. Hapa papa alitembelea Marekani huko St. Louis. Hebu tuulize Rais Bill Clinton kutuambia mambo haya.
This is the papal visit to
Waumini 2400 wanamkaribisha, wanampungia mkono.
the then time.
Askofu Mkuu Rigali yupo pamoja na papa anapompungia mkono mama wa kwanza.
What do you think?
He's waving to the crowd. Archbishop Rigali is alongside the Pope as he shakes hands with the
Tunakushukuru kwa kuongoza mapinduzi ya tabia katika Uropa ya kati na katika Sovieti ya zamani, ukitia uhuru mamilioni na kuwaweka huru kutokana na hofu ya nuklia.
And freeing all of us from the constant fear of nuclear war. Your Holiness, on behalf
Ewe Mtakatifu, kwa niaba ya wote waliohudhuria na kwa niaba ya taifa lote la Marekani, tunakukaribisha tena hapa Marekani.
to America.
Mabibi na mabwana, Papa na makamu wa rais wa taifa la Marekani na askofu mkuu.
The Vice President of the United States and Archbishop.
So who received the honor?
Kwa hivyo, nani anayesifiwa kuangusha Usovieti?
We honor you for
Ni Papa. Tuna kuheshimu kwa kutia huru mamilioni. Kwa hivyo, kutimizwa kwa unabii.
Herman Melman,
Herman Nemal anasema Marekani ilikaliwa na watu wa mataifa yote, wote waweze kudai umiliki wake. Sisi sio tu kabili moja. Damu yetu ni kama mafuriko ya Amazon iliyoundwa na mawingi mengi yanayomwagika pamoja. Sisi sio taifa, ni kama dunia. Na dunia nzima ikamfuata huyo mnyama. Inamaanisha kwamba kila nchi. Je, tulikuwa na maswali mangapi? Je, kulikuwa inawezekana kwamba makabila yote yataifuata? Papa ni mtu mkuu.
the Roman Church,
Kwa hivyo kanisa hili la Rumi inadai kwamba ni mama ya makanisa mengine yote. Inasema Ecclesia Mater, mama wa makanisa yote.
is the most important
Bonde lililo kati ya watu milioni 350 wa Kiprotestanti na milioni 800 ya Kikatoliki lazima ifunikwe.
by now, today. However, hatchets are being
Tofauti zimeanza kuzikwa. Kwa hivyo sio tu katika siasa ambayo anakubalika, lakini hata katika mifumo ya kidini, na tutakuwa na fundisho zima kuhusu hili. Ni kusema kwamba kidini, dini zote lazima zije pamoja na ziweze kumkubali. Rumi inasema, huyu ni Papa Yohana wa Pili kwa gazeti yao Southern Cross 995, ili tuwe na umoja wa makanisa, makanisa yote lazima yakubali ukuu wa Papa.
That's not churches, that includes all
Sio tu makanisa ya Kikristo, ni dini zote za ulimwengu.
the sea.
Na hapa anasalimiana na Ransni na wanapatana,
Christian unity,
na Ukristo unaanza kuungana.
and he performed great and miraculous
Naye afanya miujiza mikubwa hata kusababisha moto kushuka kutoka mbinguni mbele ya watu.
fire to come of men.
Ufunuo 13:13. Kwa hivyo nguvu hizi za pili itatumia dini kama kitu ya kuingilia ndani, Kuunganisha dunia yote kwa mfumo mmoja.
Uniting
Swali, kwa miaka michache iliyopita, je, dini imekuwa swala katika ulimwengu huu?
And which religions are
Na je, ni dini gani inayowakilisha pande mbili tofauti?
Judeo-Christian culture?
Ni mila ya Kikristo na ile ya Uislamu.
Out of that must come a
Na baadaye kutakuwa na makubaliano. Tunaishi kwa wakati wa kushangaza kwa sababu ya maajabu aliyofanya, naye alipewa uwezo kutenda kwa niaba ya yule mnyama wa kwanza kuwadanganya wakaao duniani. Matendo 2:3, waliona ndimi kama za moto na ikawashukia.
use some form of
Je, inaenda kutumia nguvu za kidini ambazo zinasemekana kutoka kwa Roho Mtakatifu, kwa sababu nguvu zilishuka na hiyo ni kumwaga kwa Roho Mtakatifu? Je, dini hii, nguvu hii ya dini italeta mgongano? Je, yawezekana? Naona inawezekana. Inawezekana. Biblia ninayoamini ni hakika. Biblia inatuambia kwamba taifa la Marekani ambayo itazuka kwa wakati unaofaa utabadilisha tabia yake kutoka kanuni za mwana kondoo na kuwa kanuni za joka na kuwa ni nguvu za kutesa kama vile Rumi ya zamani, na dunia nzima, dunia yote itafuata mnyama huyu. Katika sehemu iliyopita tuliangalia kuhusu kuinuka kwa Marekani na tuliangalia kanuni za nguvu za upapa, na tuliangalia kwamba Biblia iliweza kutabiri kwamba nguvu hizi za pili, mnyama kutoka duniani atachukua kanuni zile zile za mnyama wa kwanza na kulazimisha watu wote. Naye alipewa uwezo kuipa pumzi sanamu ya mnyama ili sanamu hiyo iweze kunena, na ni kusema kwamba nguvu hizi za kidini itatoa sauti yake na kufanya wauawe hao wasioliabudu. Lazima uikubali, hao wanakuondoa. Kwa hivyo ni kusema kwamba ni kukubaliana ama kuondolewa. Hivyo ndivyo ilivyo.
Shape up or ship out. Well, you know, the
Rais wa Marekani anasema kwamba uko upande wetu au uko kinyume chetu. Je, hilo jambo halishangazi? Je, kanisa na serikali zitafanya kazi pamoja? Je, kutakuwako na sanamu ya kuweza kuliabudu? Je, katiba itabadilisha? Pambano Kuu inasema sanamu ya mnyama inawakilisha namna ya Uprotestanti asi itakayoundwa na kanisa za Kiprotestanti wakati atakapotafuta usaidizi wa serikali kutekeleza mafundisho yao. Ni makosa kutumia kanuni za kidemokrasia za Marekani kwa masuala ya imani. Hiyo ni Time Magazine, Januari 1995. Ni kinyume na katiba. Anasema kwamba naye husababisha wote wadogo na wakubwa, tajiri na maskini, kupokea alama kwa mkono wao wa kiume na katika vipaji vya nyuso zao, na hakuna mtu atakayeruhusiwa kununua au kuuza ila yeye aliye na alama na jina la mnyama huo. Hiyo ni mambo mengi pale, Ufunuo 13, 16, 17. Hayo ndio mambo ambayo lazima yashughulikiwe. Kwa hivyo kama hauna alama ya ule mnyama wa kwanza, kwa hivyo alama ya ule mnyama wa kwanza ni ipi? Wengine wasema ni kitu cha kompyuta wanachokiweka mkononi. Hiyo labda itakuwa ni njia fulani ya kudhibiti kununua na kuuza, na kuna vyombo ambavyo vimeweza kutengenezwa ambavyo waweza kutia mkono wako ama chini ya ngozi yako itakayokuambia ulipo na benki yako na mambo haya mengine. Lakini swali langu ni kwamba
Is a credit card something that
je, kadi hii inaweza kutawala dhamira? Je, pesa inaweza kutawala dhamira? Hapana. Kitu gani kinatawala dhamira? Jema au baya? Ni alama, yani sifa inayotenganisha ya mnyama ule wa kwanza ambaye ni Ukatoliki. Je, kadi hii ya kompyuta ni sifa ya Ukatoliki?
Kitu ambacho tunazungumzia hapa, je, ni mafundisho? Bila shaka ni mafundisho. Je, Mungu anashughulikia makopo ya maharagwe na ati Mungu atakuhukumu kwa sababu ya makopo ya maharagwe?
Or is God
Au je, Mungu atakuhukumu kwa sababu haujamtii, kwa sababu ulikubaliana na nguvu fulani za dunia hii? Ni swala la utii. Kwa hivyo labda kutakuwako na hivi vyombo vya kompyuta ambao watatia katika mikono ya watu popote pale wanapotaka, lakini sio alama ya mnyama, kwa sababu mnyama yule ameweza kufafanuliwa kwamba ni Ukatoliki. Je, kadi ya kompyuta ilibadilisha sheria za Mungu?
change the law?
Je, kadi ya kompyuta ilitesa watakatifu? Je, kadi ya kompyuta ilibadilisha nyakati? Hapana. Kwa hivyo kununua na kuuza waweza kufanya hivyo ukiwa utakubali alama ya mnyama. Hapa ndipo penye hekima. Hebu yeye aliye na ufahamu wa hesabu nambari ya yule mnyama, kwa sababu ni nambari ya kibinadamu na hesabu yake ni 666.
It is the number of what?
Ni hesabu ya nini? Ya mtu, sio ya makopo ya mafuta ya chochote, sio makopo.
Not of a can of wherever. It's the number of
Ni hesabu ya mwanadamu.
what are the letters inscribed on the Pope's crown and what do they signify of
Je, katika kofia ya papa kumeandika nini? Kumeandikwa Vicarius Filii Dei, ambayo ni neno la Kilatini ambalo linamaanisha vika wa mwana wa Mungu. Iko pale Vicarius Filii Dei. Ukiongeza hizi
That numerical
ukizipa nambari utapata 666.
666. And
Na hakuna jinsi ambavyo unaweza zunguka hizi. Kofia hili lilipotea na watu walisema kwamba hamna cheo hicho, lakini iko katika maandishi ya upapa na huwezi kataa kwamba cheo hiki kipo.
but of course it
Zile 63 zinamaanisha umoja wa makosa.
Latin Kingdom, Latina
Katika maneno mengine, kwa mfano Helatina Basilei inaleta 66, kanisa la Italia inaleta Italica Ecclesia ni 666, na haya ni majina rasmi ya upapa ambaye analeta 666. Kwa hivyo mfumo huu una 666 na mwanadamu yule mpinga Kristo Vicarius Filii Dei, yani vika wa Mungu hapa duniani. Inamaanisha kwamba kuchukua sehemu ya Yesu Kristo. Kwa hivyo ni kwamba upapa unasema kwamba niite sehemu ya Yesu Kristo, sehemu ya niite mpinga Kristo.
done us a bigger favor.
Kwa anajitaja yeye mwenyewe. Kwa hivyo alama ya mnyama ni nini? Kwa hivyo lazima tuelewe alama ya Mungu na muhuri wake. Na alimuona malaika mwingine akishuka kutoka mashariki akiwa na muhuri wa Mungu. Kumbuka tulijadili mambo haya, kumbuka tulijadili mafungu hayo, na alipaza sauti, naye hakuruhusiwa kudhuru nchi, bahari na miti, hadi tuwatie muhuri watumishi wa Mungu wetu vipajini mwao, ili kuwasimamisha katika kweli, ili wasije wakaweze
Authenticates the document.
kupotoshwa. Kwa hivyo naliwapa sabato zangu ili ziwe ishara kati yangu nao, ili wajue kwamba mimi ni Bwana niwatakasaye. Hiyo ni Ezekieli 20:12. Na bila shaka ikiwa utachukua ishara hiyo, inamaanisha alama. Mungu ana alama. Kwa hivyo alama ya Mungu ina jina lake, cheo chake na himaya. Mimi Mungu Yahwe, yani cheo chake muumbaji, eneo mbingu na nchi, ipo katikati ya sheria. Kumbuka siku ya Sabato itakaze, siku sita utafanya kazi, lakini siku ya Sabato ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Kwa siku sita Yahwe Mungu aliumba mbingu na nchi. Unapotoa Sabato katika amri, na amri nzima haina muhuri wa ukuu, labda imetoka kwa Joshua, lakini Sabato ipo pale ndani. Sheria nzima hupata ukuu wake sio kutoka kwa mwingine bali muumbaji. Kwa hivyo ikiwa utachukua sheria hii na kuibadilisha na kuweka muhuri mwingine pale, je, unafanya nini? Nini inafanyika basi?
Kwa hivyo shetani ameshambulia Sabato kwa sababu ni muhuri wa Mungu, ni alama ya ukuu ambayo inaihalalisha sheria yote. Kumbuka Danieli 7:25, ataazimia kubadili nyakati na sheria. Hebu tuulize Papa kama aliwahi fanya hivyo. Decretal de Translat Episcopal inasema Papa ana mamlaka kubadili wakati, kuondoa sheria na kupindua mambo yote, hata kanuni za Kristo. Kwamba aweza kufanya kitu anachokitaka. Ndio maana akona alama ya Horus katika eneo lake pale. Yesu ni yule yule jana, leo na milele. Waebrania 13:8. Yesu habadiliki. Kwa nini basi upapa una haki gani kubadilisha sheria ya Mungu? Na je, alama yake ni ipi? Na tunaweza juaje alama hii? Je, kuna alama ya kuweza
We asked them, what's the mark?
njia ya kuweza kugundua alama hii? Hebu tuwaulize.
The sign of the Roman Church's
Alama ya mnyama ni ishara ya ukuu wa kanisa la Rumi. Cardinal Gibbons anajibu, bila shaka kanisa Katoliki inadai kwamba mbadiliko huo, yaani kubadilisha Sabato kuja Jumapili, na kwamba ni kazi hiyo ni alama ya uwezo wa kidini na ukuu wa masuala ya kidini. Kwa hivyo anasema hiyo ndio alama yake ya nguvu. Catholic Record, Septemba 1, 1923. Jumapili ni alama ya ukuu wetu.
of authority. The church is above the Bible.
Kanisa ipo juu ya Biblia na uhamisho wa Sabato ni thibitisho lingine.
So if this is a in your
Kwa hivyo mbele ya uso wa Mungu anasema kwamba kanisa ina nguvu ya kubadilisha sheria zake, na ni muhuri kusema kwamba tuweza kufanya hivyo, na ni muhuri wetu, na kwamba tuliubadilisha siku ya kuabudu.
international
Na je, ni siku gani siku ya kuabudu, siku ya kimataifa? Ni siku ya Jumapili, siku ya Jumapili.
countries, the day
Katika nchi za Waislamu siku ya kuabudu ni Ijumaa, lakini je, ni katika siku gani hufunga maduka? Siku ya Jumapili.
the day
Huko Israel siku ni Jumamosi, lakini je, mabenki yanafungwa siku gani?
Sunday.
Siku ya Jumapili.
Minister of the Interior
Na waziri wa masuala ya ndani anataka kuanzisha Jumapili kwa siku ya pili ya kupumzika.
says the Pope, get on with it.
Papa asema
World government. On his tour to Poland,
anzishe serikali ya dunia. Na alipotembelea Poland, Papa alishutumu uhuru uroho wa kutenga kanisa na serikali. Je, kuunganisha serikali na dini ambayo katiba ya Marekani inaitenga? Nataka kusikia Wamarekani wakisema tupe haki, tupe wema, ondoa katiba.
the Catholic News already in
Hiyo ni Catholic News mwaka wa 1963.
Rehnquist is the chief
Huyu ni Rehnquist ambaye alikuwa ni
States. He said the wall of
jaji mkuu wa Marekani. Anasema ukuta wa kutenga dini na serikali ilitokana na mlinganisho mbaya wa historia. Hiyo ni huzuni mkubwa, maneno ya huzuni.
metaphor which has proved useless.
Mlinganisho usiofaa lazima tuache.
Okay, is the United States
Kwa hivyo, je, Marekani inaanza kuzungumza kama yule joka?
dragon language?
Ndiyo, ni maneno ya joka kabisa. Rehnquist alisema maneno haya kwamba mlinganisho uliotokana na historia mbaya. Huyu ni Thunia, Time Magazine mwaka wa 95. Ukuta wa kutenganisha ulisimamishwa na watu wa kidunia.
Twist the truth.
Je, hawa watu wanabadilisha kweli na adui wengine wa uhuru wa kidini? Nadhani kwamba hawa watu walioitia pale ni watu waliosimamia uhuru wa dini.
Come down. Those opposing
Lazima iangushwe. Wanaopinga mtazamo huu ni mafashisti. Hii inashangaza. Hapa ndio
fascinating. So now,
ukuu wa mambo. Mambo yako hapa. Kwa hivyo mfashisti anaita mfashisti mwingine mfashisti.
that is Jesuit
Hiyo ni mafikira ya kijezuiti, ni ya kijanja.
fascist can make
Kwa sababu mfashisti aweza kutoa sheria kutawala dhamira. Na ikiwa hautakubali sheria hilo kwa sababu unafuata sheria zingine, kwa hivyo wewe unakuwa mfashisti kwa sababu wewe unakubali Mungu ambaye ndiye anayekutawala, lakini wao wanakubali Mungu mwingine ambaye ni serikali.
becoming interesting.
Kwa hivyo mgogoro unaanza kupendeza. St. Louis Post nasema karne ya pili ya haki za binadamu Karibu inafikia mwisho. Mahakama ya juu itafafanua upya maana ya uhuru wa kidini katika karne ya tatu. Mbinu ya mahakama hiyo itaisaidia makanisa za kisasa. Ni bora uungane au watakuondoa. Kwa hivyo inazidi kuwa mbaya. Mimi huwa nabeba ujumbe mbaya, lakini huwa nafurahia kuhusu mambo haya, na hiyo ni kitu ambacho watu hawaelewi.
Cheerful about it. And that's something people find very hard to about it.
Huwa nafurahia kuhusu mambo hii haya, sio kwa sababu sio kwamba sio kwa sababu nasema tu, ni kwa sababu watu wengi wamegundua haya. Huwa nafurahi kuhusu hili kwa sababu ni kutimilizwa kwa unabii, na unabii unapotimia na kuniambia kwamba ni nani anayetawala, Mungu ndiye anayetawala. Na inapotimia najua kwamba hivi karibuni narudi nyumbani, na ni vema ije haraka. Chukua yote, maliza mambo hayo, kwa sababu tunataka kurudi nyumbani. Hakuna kulia tena, hakuna machozi, hakuna uhalifu, hakuna kifo, hakuna ubakaji, hakuna mambo mabaya ambayo yanafanyika kwa watoto wadogo. Yote yataondoka, hakuna funguo tena. Jambo kuu hilo. Ni wazi kabisa, huyu ni Hakimu William O.
William
Douglas. Ni wazi kabisa kwamba kupitia sheria hizi serikali italazimisha kila mmoja kukoma kufanya kazi siku ya Jumapili au kujifurahisha katika siku ya Jumapili kwa sababu ya mtazamo ya wengi kuhusu siku hiyo. Sheria hiyo hufanya Jumapili ishara ya heshima ya utii. Pat Robert anasema kazi nyingine ya wananchi wa Mungu analo kwa New World Order ni kuikumbuka Sabato na kuitakasa, ni amri iliyo na faida. Ustaarabu huinua watu wanapopumzika na kumsikiliza Mungu. Na sheria hizi zimeweza kuvunjiliwa mbali kwa sababu inakwenda kinyume na dhana ya kutenga serikali na kanisa. Hiyo ni kumtukana Mungu na mpango wake. Lengo la sheria hizo ni kutufanya kuwa wa kidunia.
So what is he saying?
Kwa hivyo anasema nini?
That stupid constitution.
Sahau kuhusu katiba inayotenganisha kanisa na serikali. Anasema tufanye kitu kingine. Anasema kwamba tuunganishe haya mambo. Je, unaona sanamu ya mnyama ikiinuka? Hii ni mambo ya kutisha. Kwa hivyo kanisa na serikali zitafanya kazi pamoja na kuleta sheria ambayo itamheshimu mnyama wa kwanza aliyebadilisha Sabato kuwa Jumapili. Wanapolazimisha Jumapili, je, watakuwa wanamheshimu nani? Rumi. Watakuwa wanamheshimu Rumi. Baadaye Sunday Times 5/7/1998, Papa anzisha kampeni ya kuokoa Jumapili. Watu hawafai kufanya kazi siku ya Jumapili kwa sababu inasherekewa kama siku ya Bwana.
He brought out a whole encyclical.
Basi akaleta barua nzima na nitapita juu yake. Anasema kwamba ni utamaduni, ni kusherekea Eucharisti, ni kusema kwamba anazungumzia barua Rerum Novarum, na anaomba sheria za kuheshimu jukumu la kufanya Jumapili takatifu
Sunday holy. Enable us to keep Sunday.
ambayo itatufanya tuweze kutunza Jumapili. Taifa la Marekani laweza kusema kwamba katiba yetu inakataa hii, kwamba kanisa na serikali haziwezi kuungana. Je, walifanya hivyo? Hapana. Hapa ni Bush
Bush, just after he became president,
baada ya kuwa rais alikuja katika makavazi hii ya Kikatoliki na akasema kwamba njia pekee ya kumheshimu Papa kama mtu mkuu ni kuyazingatia mafundisho yake
the best way to put his words in
na kutenda anavyosema. Hapa Marekani.
That's the highest official in the government.
Huyu ni mkuu katika serikali, anasema kwamba tumsikilize Papa. Je, hiyo ni kutenga kanisa na dini?
This is a challenge we must accept.
Hii ni changamoto iliyo lazima. Nina tatizo na hili. Unazungumza kama joka. Je, hii ni kutimiza unabii?
So am I angry with him?
Ndiyo. Kwa hivyo je, nimkasirikie? Hapana.
Fulfill the prophecy.
Ye aweza kutimiza unabii kwa sababu inamaanisha kwamba tunarudi nyumbani. Atatumia mamlaka ya mnyama wa kwanza. Je, ana nguvu kuambia mataifa na watu kitu cha kufanya? Ndiyo.
Causes the earth and then the
Kusababisha dunia na hao waishimo kuabudu mnyama wa kwanza, kwamba uitii ambaye jeraha lake lilipona. Kusugua dini mbili pamoja na nyingine itazuka kuweza kujilinda.
The unrestrained freedom of thinking.
Uhuru wa kuwaza na kutekeleza wazi fikra zake ni kinyume na haki ya wananchi wengine na hamna haja ya kuungwa mkono. Huu ni Papa Gregory. Anasema kwamba haufai kumwambia mtu kitu unachokifikiria. Hivyo ndivyo Papa anavyosema. Papa Gregory anasema hivyo, mambo ya kutisha. Je, Amerika inaanza kusema maneno haya?
Says those
Je, rais hajasema kwamba yeye anayesema hivi na hivi ni magaidi?
against us.
Ni bora usiseme kitu dhidi yetu. Je, hakusema hivyo? Anasema maneno yale yale ya kushangaza.
And we've seen if we gain
Wakatoliki watakapokuwa wengi katika taifa hili, basi uhuru wa kidini itafikia kikomo. Askofu wa St. Louis mwaka wa 1851. Uhuru wa dini unafikishwa mwisho. Kuna amri ya Jumapili siku iliyopita, katika siku takatifu ya jua, hebu mahakimu na watu wa mijini wapumzike na kazi zote zisimamishwe. Hii ni amri ya Konstantino. Wakristo hawafai kuwa Wayahudi. Hii ni ya kushangaza.
world makes a national
Unajua kwamba ikiwa dunia itaunda amri ya Jumapili na kusema kwamba kila mtu lazima apumzike siku ya Jumapili, sema kwamba ni vema, hamna shida, ni siku ya kupumzika. Wakisema kwamba je, kila mtu afai kutunza Jumatano, Alhamisi na Ijumaa, haitakuwa na tatizo.
to this law. Look what
Lakini kuna kitu kingine hapa. Wanasema kwamba
Sunday,
licha kwamba kuna kupumzika Jumapili, inasema kwamba Wakristo hawafai kuwa kama Wayahudi wakipumzika siku ya Sabato na kuacha kazi yao.
law must say
Kwa hivyo sheria inasema kuna zaidi, lazima itanizuia kumtii Mungu.
that day, but the Lord
Lakini watafanya kazi katika siku hiyo, lakini siku ya Bwana watapumzika. Hiyo ilifanyika pia kule Misri. Farao alitoa amri
Moses came up to Pharaoh.
na Musa alikuja kwa Farao na kumwambia haitafanyika hivyo. Na Farao akamwambia kwamba wewe Musa unawafanya watu wanapumzika.
That is used there in the Old.
Na neno pale linalotumika pale katika Agano la Kale ni Shabat. Unawafanya watu kushabat, yani kutunza Sabato. Na kuambia kwamba fanya kazi zenu na ongeza kazi zao na usiwape nyasi, hebu wafanye kazi. Na je, Farao alikuwa ameunda sheria gani? Alikuwa ameunda Sabato dhidi ya amri dhidi ya Sabato. Je, Konstantino aliunda amri dhidi ya Sabato?
But that's not the important.
Na ni kweli kwamba jambo hapa ni kwamba aliunda amri iliyofanya watu wasifanye kazi siku ya Sabato. Na Farao alifanya hivyo hivyo. Je, Mungu alijibu Farao kwa nini? Wakati Farao alisema kwamba nitaenda kulazimisha watu kufanya kazi siku ya Sabato, nini ilifanyika? Mapigo yalikuja na yalimshughulikia. Na Biblia inasema kwamba kutakuwa na mapigo katika siku za mwisho kushughulikia masuala kama haya. Mlinganisho unapendeza. Kuanzia wakati wa mitume hadi baraza la Laodikia 364, utunzaji wa Sabato uliendelea kutokana na uthibitisho wa waandishi wengi licha ya amri ya baraza.
So the early Christians ignored
Kwa hivyo Wakristo wa hapo awali walipuuzilia mbali amri hizi. Watu walizidi kutunza Sabato licha ya amri ya Sabato, licha ya kwamba Papa Gregory aliandika kuipinga.
day. That means Sunday people will
Inamaanisha kwamba Jumapili watu walikuwa wanafanya kazi, na hivyo basi kanisa hapo awali ilitunza Jumamosi. Na hapa kuna amri iliyoshangaza iliyotolewa na mnyama ule wa kwanza, kanisa Katoliki. Katika mkutano wa Toulouse katika mwaka wa 1163 walitoa amri hii: askofu na makasisi wana wajibu wa hata kufukuza mtu yeyote atakayeendelea na uzushi huu,
this heresy, which was Sabbath.
yaani
This was
kutunza Sabato. Ilikuwa ni amri dhidi ya Waldenses ambao walichagua kufuata kutunza Sabato. Kwa hivyo Papa alisema huu ni uzushi na hautafanyika.
Popote watakapogundulika, kusiwe na mahusiano ya kibiashara nao.
So the first beast,
Kwa hivyo, mnyama wa kwanza alitoa amri kwamba wale walioitunza Sabato wataweza kubinywa kiuchumi, wasiweze kununua wala kuuza, ili kwamba kwa mbinyo wa kiuchumi watashurutishwa kutubu dhambi zao. Yeyote atakaye kwenda kinyume na amri hii, hebu na wafukuzwe. Watakaokamatwa hebu na wafungwe na kuadhibiwa kwa adhabu kali.
forfeiture of all their substance. That was a Roman Catholic.
Hiyo ilikuwa ni amri ya kanisa Katoliki. Inasema kwamba hufai kununua wala kuuza ikiwa utatunza Sabato, na watachukua kila kitu ulicho nacho mbali.
They listened to Waldenses.
Na je, walisikia hawa Waldenses? Hapana. Nini ilifanyika baadaye?
King Ildefonsus of Aragon.
Mfalme Ildefonsus, mfalme wa Aragon, aliwafukuza Waldenses wote katika mwaka wa 1194 kwa sababu ya hayo, na baadaye wakatuma majeshi na wakaweza kuwaharibu, waliwaua.
There was a Sunday law.
Kwa hivyo kulikuwa na amri ya Jumapili, kulikuwa na amri ya kupinga Sabato, na hakukuwa na kununua wala kuuza, na amri ya kuua.
Beast might become
Je, unadhani kwamba mnyama wa pili atafuata njia za mnyama ule wa kwanza? Je, unadhani kwamba sanamu hili inaweza kufanya vile vile?
here, Harold Lindsell.
Anasema kwamba biashara yote, hata ile ya kuuza mafuta na mikahawa, lazima ifungwe siku ya Jumapili kupitia sheria ya walioteuliwa kuongoza watu.
Asking for the same thing.
Wanaomba kile kitu kimoja. Biblia inatabiri kuwepo kwa muungano wa kidini Marekani itakayojaribu kuunganisha kanisa na serikali, na watu wataweza kuletwa katika namna ya fulani ya kiroho kwa kumwagwa kwa roho fulani na miujiza ambayo itafanya watu kushawishika kwamba Mungu yupo pamoja na harakati hizo. Je, inaleta mantiki? Ni jambo la kutisha.
So the coming crisis is
Kwa hivyo mgogoro unaokuja inafanana ile iliyokuwa wakati Danieli. Mkuu huyu mfalme wa Babiloni alileta sanamu ili watu waiabudu.
and the word
Na neno la Mungu na waliosimama kwa neno la Mungu walikataa kuliabudu sanamu hilo, na matokeo yake kukaja na matatizo makubwa.
chapter 3 verse 15.
Danieli 3:15 inasema kwamba jinsi ambavyo sherehe hii ilivyofanywa, utakaposikia sauti ya nini,
Ceremony was what does it say?
inasema nini? Kila ala ya muziki, ikiwa uko tayari kuliabudu nitafanya ni vema, lakini usipoliabudu tutakutupa katika moto, tanuru liwakao moto.
You are ready to fall down, worship
Je, unadhani kwamba muziki itaenda kufanya jambo katika mambo haya? Je, kuhusu miziki yote? Je, inajumuisha nini? Inajumuisha pop, inajumuisha opera, inajumuisha muziki unaoitwa heavy rock, kuna ile ya heavy metal na miziki aina yote. Je, unadhani inawezekana?
the religious fervor. Who cares?
Ili tu watu waweze kukubali harakati hizi. Muziki inaenda kuchukua sehemu muhimu katika mambo haya. Na Biblia inarudia mambo haya mara tatu. Ni kusema kwamba Mungu anajaribu kusema jambo. Hebu tuangalie kitu kilichofanyika wakati Papa alitembelea St. Louis, na vijana walikuwa wamejaa na wakasisi wawili wanaonekana kama wa Franciscan kulingana na jinsi walivyovaa. Wanasema kwamba hivi mwisho tumepata umoja na amani.
Now, what does the Bible say when they start?
Na Biblia inasema nini? Wanaposema amani amani, baadaye basi tuna tatizo. Na Papa alipokuwa anaingia ndani, vijana wanapatwa na msisimko na miziki ya kila aina inatumika pale ili kusibisha njaa yao, na kutoka kwa miziki ya kwaya na kwaya za miungano ya dini zote ikiimba pamoja hadi kwa miziki ya aina ya pop wakiinua mikono yao na masista wakiinua mikono yao na vijana pia wakitumia miziki aina ya heavy rock wakina DC Talk na Papa anapoingia nane. Baadaye kuna kuchezwa pale kwa Bwana na mambo haya yote.
Na kanisa Katoliki anapozungumza na mmoja wa ma DJ pale, anasema kwamba yule DJ, yule mwanahabari anamuuliza huyu Mkatoliki kwamba je, wadhani kuna dini katika kelele hii?
And the priest says,
Na ule kasisi anasema ndio, bila shaka Mungu yupo katika muziki wa dunia, muziki ya wana matengenezo, na muziki huu vijana wanauelewa. Hiyo ni vyema kabisa. Hebu tuangalie kitu kilifanyika.
A great feeling of excitement, of peace, unity, of love, peace, love, and unity. Unity.
Unity.
Yes.
Mataifa yote njooni na kuabudu mbele yako e Bwana. Na mataifa yote yalipiga magoti. Taifa linalofuata. Katika video hii nilikuonyesha mataifa, siwezi kuonyesha kila kitu, lakini mataifa yote yalikuja na kuinama mbele ya Papa. Muziki na mambo mengine ambayo niliyataja yaliweza kutayarisha watu pale. Nitakuonyesha katika fundisho lingine tutakapoendelea na mambo haya. Kwa hivyo dunia ipo tayari kukubali ukuu wake. Lakini Biblia inasema kwamba mnajua kwamba mkijitolea ninyi wenyewe kama watumwa na kumtii fulani, mnakuwa kweli watumwa wake mtu huyo, au watumwa wa dhambi na matokeo yake ni kifo, au utii na matokeo yake ni kukubaliwa kwa uadilifu. Kwa hivyo unapotii mfumo huu, na wameomba sheria, na marais wa Marekani wanasema kwamba ukinena nani tutasikia. Kwa hivyo wataweza kuyaleta Marekani, na makanisa yanaomba sheria kuhusu sheria ya Mungu, lakini Yesu alisema njooni na mnifuate. Na hiyo ndio msingi wa kitabu cha Ufunuo 13. Ufunuo 13 inafafanua nguvu hizi mbili ambazo zinadhibiti ulimwengu kwa wakati wa mwisho. Moja katika zama za kati ambayo ilikuwa ni Ukatoliki, lakini ya sasa hizi inawakilisha Uprotestanti ikifanya kazi ya yule mnyama wa kwanza. Je, Uprotestanti imebadilika? Je, au je imeingiliwa? Ni swali zuri, na lazima tuangalie mengi na tuweze kujifundishe kama Uprotestanti umeweza kuingiliwa ama je wahubiri wakubwa wa Kiprotestanti ni kile wanachokidai. Na lazima tuangalie moto huu, kumwagwa huku kwa roho ambayo inaigarikisha Marekani na dunia nzima, na sio tu Marekani bali dunia nzima kupitia vyombo vya habari. Je, ni ile ya haki au je ni ile potofu? Na je kigezo chetu ni kipi? Ni neno la Mungu. Hilo ndilo tulicho nacho. Kwa hivyo tutaangalia katika hotuba zinazokuja, kwa mfano ili inayosema kwamba ili wote wawe wamoja na moto wa kigeni. Usikose mafundisho hayo, yanaenda kuwa makuu sana, na tutaweza kuchora picha hii na tutaangalia kwamba Mungu alitabiri 100% kitu ambacho kitafanyika katika ulimwengu huu, na ndiposa naweza kuinua kichwa changu na kufurahi kwa sababu Mungu anathibiti mambo. Yesu atakuwa mshindi mwishowe. Asanteni.